Thank you very much.
Amen. Kuja hapa. Haya. Hii ndio nafasi yao ya kushukuru, kwa hivyo tuwasikize.
God is good and all the time. So ya kwanza ningependa kushukuru Bishop kutuwelcome hapa. Pili ningependa kushukuru Kaluma. Kaingekuwa hatungekuwa hapa.
Haya, kidogo tunaacha.
Then nashukuru all the TikTokers na kila mtu mwenye amesupport. Kama umesupport kwa prayers, any financial, God bless you. Usiwahi kosa. Alafu tuendelee na hiyo spirit. Imetufunza lessons, sio support pekee, imetupea lessons. Thank you.
Amen. Haya, kuja. Wapi nduru ya director? Haya, wacha tusikie director. Haya, tulieni tusikie director wa movie. Huyu ndiye director wa movie za Kaluma.
Halo? Halo? Bwana asifiwe. Ningependa kushukuru wenye wote mlikuwa hapa, all my TikTokers na watu wote. Yeah.
Haya, tumalize na sister yake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Irene na mimi ndio firstborn kwa kina Kaluma. And nishukuru Mungu kwanza because it's been a journey in our lives.
Azima hiyo vuvuzela kidogo. Haya.
It's been a journey full of thorns, but at the end of the day, we've seen roses come from you guys. We have a priest by the name Cyrus who told us the other day that God can send anybody or anything to change your life. And Kenyans, we are so happy. We are so glad. We are filled with gratitude in our hearts. And Bishop Ben, thank you so much for hosting us here. We have been treated so well around here. Mofam, you are our second dad. And for sure, you've supported us, you've shown us the way, and we can't regret a thing. The other person I would thank is Kaluma. He's young, but I will tell you, he's done a good job for us all as a family. The other day when I lost my job, I called him and the brother, and I told them, it seems like I'm losing hope. But they said that at the end of the day, of a tunnel, there is light. And Kaluma said, awe tulia, itajipa.
Haya, kata.
It never seemed so true, because
Wapi nduru ya Samidoh? Haya. Haya, kidogo. Haya, kata. Kata. Haya, amefika. Mlisema atakayetembea na nyinyi mtatembea? Wonderful. Our dad is here. Listen. Hao wako hapa. Our dad is here. Na hatutaki kumweka sana hapa. Kwa hivyo my sister amemaliza.
Mamaliza? Acha amalize. Haya.
Probably people are wondering how our dad got here. Last year, August, my mom got a call from a neighbor that my dad was taken to hospital. And from Kiriaini Hospital to Murang'a Hospital to KNH, where he was admitted in the ICU for 3 months and 2 months in the ward. We really thank God that he's back here. And we are so happy. We are so happy. We never gave up and we kept moving. And I will tell you, the smaller Kaluma is, the bigger the mind. And we thank God for that. Tunawashukuru wote for your support, everyone who has contributed, everyone who has come through for us. We are so appreciative. Kina Chris, Priscilla, Kina Swings, all of you, Ferry, Sheiks, all of you, the Gulf people, we really appreciate and we are so humbled, and we'll still continue supporting others as we've been supported.
Amen. Let us appreciate that family. Haya. Jare, tengenezeni screens. Kuna watu hawatupati kule. Ah, good, thank you. Our hero, our dad, our mentor, that precious man who gave birth to Kaluma is here. Let us all stand and appreciate Baba Kaluma. Let us receive Baba Kaluma. Amen. Hallelujah. Amen. Tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho amũkĩra tha ciaku itirĩ mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya amũkĩra ngatho nĩwĩkĩte
Nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania.
nĩwĩkĩte oh, ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte oigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora mũrori wa Isiraeli
Ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩka oro wega, amũkĩra ngatho citũ.
twagũkaĩire amũkĩra nĩwĩkĩte
Nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania.
nĩwĩkĩte oh, ndingĩhota nĩwĩkĩte nĩwĩkĩte magegania. Let us once again celebrate Baba Kaluma.
DJ Brolin the Scratch Kid. DJ Brolin the DJ Brolin DJ Brolin DJ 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 Brolin the Scratch.
Amen. Our Father, this is the beginning of your life. Labda ungeangalia uone uko na watoto watatu peke yake, wanne peke yake. But I want you to be hopeful and faithfully that God is about to bring a turnaround in your life.
I want you to see the children who God has entrusted you with. Away from your own children, biological ones. My father, I want you to look. The whole of Kenya is here. The young people who care about their parents are here. And they are not gathered here in vain or for a joke. They are concerned about your good health. This is a good sign that healing has located you. This is a good sign that besides this bed, you have sons and daughters. And today, despite the challenge in your health, we got your back. We want to promise you, if we have stood beside you, tumesimama kando yako ukiwa katika hali ambayo inatatanisha kiafya. Hata wakati utasimama, utembee kwa miguu yako, ujifanyie kazi zako, bado tutakuwapo kwa sababu yako. We want to thank God. We want to thank God that amongst your children, God raised a David. Wow. Katikati ya watoto wako, Mungu alifanya na akakubali uzae Daudi. Mtoto aliyekaa karibu na wewe na akakataa na wewe mpaka akatuletea. Na katika madhabahu haya tunataka kutangaza ya kwamba uponyaji umekuja. Na kupitia madhabahu haya maisha ya familia yako haitabaki vile tena. Tunakuondoa kwa baridi, tunapeleka mke wako mahali atakuwa anatoka asubuhi, akirudi jioni anakuambia hatuna shida ya chakula. Hawa watoto wako wame make sure ya kwamba mahali utaenda kukaa hakuna shida itakupata tena. Ukiendelea kupona, kwa sababu kuanzia kesho utaanza kupokea matibabu kwa njia nzuri zaidi. Na sisi tuna imani ya kwamba utapona. Siku ile baba yetu utatembea na shida hiyo ikuondokee. Ninakuomba tu turudi hapa Shilo, tumuinulie Mungu mikono, tumwambie Baba umetutendea. Are you ready tusalimiwe na baba sasa? Mko tayari baba atusalimie? In 1 2 3, wapi nduru ya baba? Karibu baba yetu. Na mnaelewa baba hali yake ya afya, kwa hivyo tutulie, tusijibizane. Sawa sawa. Ukanegetha ugeithie ciana ici. Unaweza ongea Kiswahili, unaweza ongea Kikuyu baba yetu, hakuna lugha ambayo umekatazwa, the one you feel comfortable with. Karibu sana.
Asante sana. Wakenya wenzangu walio hapa na walio abroad na marafiki yetu wote, hamjamboni. Hata Mofam Na Chris wa imani nawasalimia. Asante sana waliotupa vitu vyao. Mimi nimeshapona na Mungu ambariki.
Amen. Hallelujah. Hey.
Pia namshukuru mtoto wangu aliye hapa anaitwa Kaluma, anaitwa Vincent Kagwe. Amefanya maajabu. Hata bibi yangu hapa amenitunza vyema. Asanteni.
Amen. Amen. Wangapi wanaamini baba yetu atapona? Nataka tusimame kwa miguu yetu sote sasa. Nataka familia yake waje wazingire baba yetu hapa. Na tushushu twake tuguka tuletwe hapa. By the anointing bestowed upon us and on this altar, I want to declare and decree that Baba Kaluma's life is changing. Mumemletea tumaini na mumemletea furaha. I want us all now, listen. I want us to enter in a spiritual mood. Kwa wanaojua kuomba na wasiojua kuomba. There is one thing about God. God is always moved when his people are crying to him. In this man's body, there is a certain place where a doctor has never touched. But God can go there. Kuna mahali katika mwili wake dawa hazijawahi fika, lakini Mungu hufika hapo. Nataka ushike mikono miwili ya mtu. Let us combine our faith. Hapa kwetu tunashikananga mikono miwili hivi tukiwa watu wawili. If you have a healthy father, stand in the gap because of this family. If you have a healthy mother, please stand in the gap because of Kaluma's father. We can agree in our faith and refuse. Let us refuse to lose him. Let us refuse to lose him. Kaluma will not be fatherless. This is a declaration. I want you to open your mouth and tell God, if there is one thing you remember about Baba Kaluma, maybe he has ever touched someone's soul. Kama kuna moyo wa mtu aliguza, kama kuna mtu baba ya Kaluma ashawahi saidia, Mungu amkumbukie wema huo, amuondoe katika kitanda hicho. Tumejaa hapa na tumejaa nje. Our faith is enough. Let us declare that he will finish well. He is the healer. Maandiko yanasema kwamba yeye hutuma neno linakuja kuponya. Tumwambie, tuma neno Bwana, lije limponye mzee huyu. Tuma neno Yesu. Tumwambie Yesu apite kwa kina Kaluma alivyopita nyumba ya Jairo na akaponya mtoto, alivyopitia Jopa Fufua Tabitha, hata leo anaweza. Let us combine our faith for him and on his behalf. Let us call upon God, JCM. Our Kenyan youths, you might be standing there and God is hearing that prayer. Tuambie Yesu apite kwao. Tuambie Yesu asikubali huyu mzee akose imani. Imani yake iwe nzito na ifanye kazi, ya kwamba katika kitanda hiki hakai tena. Ni imani yetu itakayomuondoa hapa. Lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Naomba niguse pindo lako Yesu. Ni lini utapita kwangu? Lini Baba?
Lini utapita kwangu?
Lini